Yes bana, karibu bwana michezo, tuzungumze football. Nikiwa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Alex Ngereza, tunazungumza football hivi sasa, na hii ni mara baada ya afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe kusema wachambuzi acheni kuichafua Young Africans na wote wale ambao wanafanya hivyo basi uongozi wa Young Africans uko mbioni kutoa tamko na muda sio mrefu pia atawajuza. Lakini pia kuhusiana na Selemani Mwalimu, Ahmed Ally amerusha kijembe, Ally Kamwe na mwenyewe pia amekanusha, amesema kwamba hatujatoa taarifa yoyote wala kumtuma mtu kuzungumza kwamba tunamhitaji na wao hawana nia na Selemani Mwalimu. Lakini kuhusiana na sakata la milioni 60 za goli ya mama, pia niko na mtaalamu hapa, tutazungumza kuhusiana na. Uko vizuri?
Na niko vizuri.
Kwema?
Da, kwema kabisa, mambo mazuri.
Au sio?
Shwari kabisa.
Kumekucha, ni siku nyingine.
Of course ni siku nyingine tunaendelea kupambana.
Bwana, tuanzie hapa kauli ya Ally Kamwe, wewe unaizungumziaje baada ya kuandika kwamba wachambuzi ambao mnaichafua Young Africans mkae chonjo na muda sio mrefu uongozi wa Yanga wanalifanyia kazi? Kwa nini Alex Ngereza inasemekana wachambuzi mnaichafua klabu ya Young Africans?
Kwanza sidhani kama kuna mchambuzi ambaye anaichafua Young Africans na au kuna mchambuzi ambaye anaichafua klabu yoyote kwenye ligi kuu, ila wachambuzi wanafanya uchambuzi kutokana na zile ethics pia za uandishi wa habari na utangazaji ambazo pia tulizipata wakati huo tukiwa tunasoma, na hairuhusiwi pia kumchafua mtu ama kuichafua taasisi kwenye na vitu ambavyo ni vya uongo ama vitu ambavyo huna, yani hauna evidence navyo, sio? Lakini waandishi wa habari na wachambuzi pia wanaruhusiwa kuandika taarifa ambazo wamezipata kutoka kwa masosi wao ambao wao wanaamini. Lakini pia kwenye zile ethics ni kwamba pia unaruhusiwa kumficha sosi wako. Yani kwa mfano mimi mtu anaweza kanipenyezea taarifa kuhusu Yanga afu nikaiandika. Sio lazima mimi nithibitishe kwamba nimeipata kwa mtu fulani. Alimdali nisiandike kwenye ule mlengo wa kufanya confirmation kwamba tayari labda Yanga amekamilisha uhamisho labda wa Selemani Mwalimu, ikiwa bado hawajakamilisha, kwamba mimi nitaiandika kwamba inasemekana, kuna maneno tu utatumia ambayo hayatatoa confirmation kwamba hiyo taarifa ni imekamilika. Kwa hiyo cha ambacho kinafanyika kwa watu ni kujaribu kuzungumza kile ambacho kila mmoja anakiona kwenye timu yoyote ile na sio tu Yanga yenyewe. Ila sasa kinachosababisha Ally Kamwe anasema kwamba watawashughulikia wachambuzi ambao wanaandika taarifa za uongo kuhusu Yanga au kuhusu labda kitu chochote kinachohusiana na Young Africa, either iwe ni taarifa ama kwenye uchambuzi au ni kwa nini, ni kwa sababu inawezekana Ally na uongozi wake pia wa Young Africans haupendi kusikia mambo mabaya yakizungumzwa dhidi ya timu yao ama vitu vibaya ambavyo vimefanywa na timu yao, hawataki kuvisikia vinazungumziwa. Kwamba inawezekana wao wanataka kusikia yale ambayo wao wanayapenda tu, hawataki kusikia yale ambayo hawayapendi. Ndio maana wanataka kuweka hizo nini, hizo restrictions za sijui watu watakaoichambua Yanga vibaya ama watakaoandika taarifa za uongo kuhusu Yanga na nini. Sasa kama wao wanataka kuchukua hatua, watachukua, wachukue tu, kwa sababu pia sasa hivi kuna ile tunasema ni bodi ya ithibati ya uandishi wa habari. Uzuri wale ni watu ambao wanasimamia ile misingi ya uandishi. Kwa hiyo Yanga pale ambapo wataona kwamba wamesemwa vibaya na wamechafuliwa, wataichukua, wataenda kushtaki pale. Huyo mwandishi ama mchambuzi ataitwa na yeye atahojiwa, atatoa maelezo yake pale, halafu atakayeshinda basi hata kama ni Yanga kulipwa italipwa, kama ni mwandishi kufungiwa atafungiwa na mambo mengine yataendelea. Lakini huwezi kuwazuia watu waandike ambacho wewe unataka, yaani huwezi kuwalazimisha watu waandike kile ambacho wewe unataka tu. Yes, kuna vitu vingine ambavyo watu wataandika na kuzungumza kutokana na namna ambavyo mazingira yalivyotokea, ila namna ambavyo hicho kitu kimetokea na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Ila hakuna mtu ambaye anakuwa na dhamira ya kuisema Yanga ama kuisema timu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo wao kama club wanaweza tu kufanya chochote ambacho wanakiona ni sawa, lakini kwa wachambuzi, waandishi kama sisi, na sisi tutazungumza kile ambacho kinatokea kutokana na jinsi ambavyo sheria za uandishi wa habari na utangazaji zinavyotuongoza.
Kwani kumsajili Selemani Mwalimu ni jambo baya?
Yes. Hapana, sio jambo baya. Yaani kusema Selemani Mwalimu amesajiliwa na Young Africans ama Yanga wanaanza mazungumzo na Selemani Mwalimu wala sio kitu kibaya, kwa sababu hizo ni taarifa ambazo watu wanazipata kutoka kwa watu tofauti tofauti. Umenielewa? Inawezekana mchezaji mwenyewe ndo katoa taarifa.
Inawezekana management ya mchezaji ndio imetoa taarifa. Inawezekana kuna hao hao ndani ya Yanga kuna watu wametoa taarifa. Kwa taarifa zinatoka kwa watu tofauti tofauti. Ila sio kwamba kuandika pia taarifa hiyo pia ni kitu kibaya. Kwa mfano, kuna siku nadhani tulikuwa na nilikuwa nimezungumza kuhusiana na issue ya Simba kumtaka kwamba inahusishwa kumchukua Peter Shalulile kutoka South Africa. Sasa ile taarifa mimi hata sikuipata Tanzania kwa mtu yeyote wa Tanzania. Mimi nakumbuka ile nilikuwa nimeandika tu kitu fulani kuhusiana na Rushine Derek na Neo Maema. Nakumbuka kuna mechi moja Neo Maema alifunga na alikuwa man of the match, mechi ya Simba ambayo ilicheza Meja Isamuhyo pale. Nakumbuka ilikuwa mechi nadhani sijui kwa dhidi ya Dodo, dhidi ya TRA kama sikosei, kwa mechi hiyo ilichezwa Meja Isamuhyo pale. Alifunga pale na akapata tuzo man of the match. Nilivyoandika ile, kama kuna mwandishi, kuna mtu mmoja kutoka South Africa, ni mwandishi kwa tunachachat pale. Sasa yule anafanya kazi na agency moja ambayo ambayo Simba wameipa nafasi room ya kuwatafutia wachezaji. Akaniambia of course kuna agency fulani, of course tena alinitajia jina kwa sababu tuna chat tu inbox. Akanitajia kabisa na jina kwamba ni agency fulani inafanya kazi hivi na hivi, lakini pia ana mpango wa kumpeleka Peter Shalulile wapi? Simba. Sasa hiyo ni taarifa ambayo mimi nimeipata wapi? Mbali. Umeona? Sijaipata hapa ndani. Sasa Selemani Mwalimu ni mtu ambaye yupo Simba kwa mkopo. Anatokea Wydad Casablanca kule. Sasa Wydad wao, timu yote ambayo itataka kumchukua Selemani Mwalimu, mazungumzo yake ya kwanza hawafanyi na Simba, wanafanya na Wydad. Kwa hiyo inawezekana mwandishi huyu ambaye anaandika taarifa ya Selemani Mwalimu kujiunga na klabu ya Simba, inawezekana kaipata huko Morocco. Umenielewa vizuri?
Yeye akasema kwamba pengine mnafanya hivyo, mnatumwa na mawakala wa wale wachezaji. Lengo kubwa ni Selemani Mwalimu ongezewe mkataba Simba. Kwa hivyo mnajaribu kumhusisha na Yanga ili mradi tu.
Sasa hizo ni fikra zake, kwa sababu inawezekana yeye anafanyaga hivyo. Kwa hiyo unaona hicho anachokizungumzia kwamba labda sijui labda watu wametumwa waipushi hiyo ili Selemani Mwalimu aongezewe mkataba. Inawezekana yeye huwa anafanyaga hivyo ili wachezaji fulani waongezewe mikataba. Ndio maana ana uwezo wa kufikiria kitu kama hicho kwamba labda inawezekana pia waandishi wametumwa na labda na management labda ya Selemani Mwalimu waandike hivyo ili apewe mkataba mpya. Unajua, yani kitu kama hujawahi kukifanya huwezi kukihisi kwamba mtu mwingine anakifanya. Umenielewa? Yaani wewe mpaka uhisi kwamba huyu mtu labda anaiba, lazima na wewe utakuwa unaiba. Ndio maana ulivyoona ile njia ambayo ametumia na wewe ukahisi kwamba hii anafanya hiki kitu ni ya wizi, kwa sababu na wewe umewahi kufanya. Sasa kama Ali amefikiria kwamba watu wametumwa ili waandike kwamba Selemani Mwalimu anahusishwa na Yanga ili apewe mkataba mpya, inawezekana na yeye anafanyaga hivyo kupush wachezaji fulani waongezewe mikataba, kwa sababu angekuwa hafanyi hivyo asingefikiria hicho kitu. Yaani asingefikiria kwamba inawezekana yatengenezwa hivyo ili watu wafanye nini? Selemani Mwalimu apewe mkataba mpya. Mimi naamini yani chochote ambacho unakiona kwenye mpira wetu, kama kuna kiongozi anakilalamikia ama kuna mchezaji anakilalamikia, basi na yeye huwa anakifanyaga hicho kitu, ndio maana anakilalamikia. Kama taarifa imeandikwa, yani wewe inakuuma nini? Yani kuambiwa Yanga wanamtaka Selemani Mwalimu, wewe kinakuuma kitu gani? Wakati ni taarifa tu ambayo pia mtu hajathibitisha kwamba ni kweli.
Anaona labda hana nafasi ya kucheza Yanga.
Hiyo pia sio jukumu lake. Yeye si hawajatuma hiyo ofa. Wao watulie kama hawajatuma. Mwandishi si ndio kaandika? Mwandishi kaandika kwa sababu ana vyanzo vyake. Mara ngapi watu wameandika kuhusu taarifa za Yanga na zimekuwa za kweli? Ni mara nyingi. Umeelewa? Mara nyingi. Ila Yanga hawajawahi kutoa hizo taarifa kwamba ni za, hawajawahi kuthibitisha kwamba ni za kweli. Mimi nitakuonyesha, nitakukumbusha mfano. Siku ambayo Yanga wanamfukuza kazi Romain Folz, Ally Kamwe alirekodi video akiwa kwenye uwanja wa mazoezi na Romain Folz, kama mnakumbuka vizuri, kwamba mwalimu anaendelea na kazi. Baadaye walimpa thank you. Lakini alikuwa ni asubuhi, anasema yuko wapi? Yuko na Romain Folz, yuko kazini bado anaendelea. Lakini baadaye walimpa thank you, sio? Lakini wakati tayari watu walishaandika kwamba Romain Folz amevunjiwa nini? Mkataba. Na akarekodi ile video kama sehemu ya kuonesha watu kwamba huyu mtu bado yuko kwenye klabu ya Yanga. Baadaye wanampa thank you. Sasa ile watu walikosea. Mwisho wa siku yeye ndio alionekana amekosea. Kwa watu hawaandiki hizi taarifa kwa bahati mbaya. Watu wanaandika kwa sababu wanapewa taarifa na watu tofauti tofauti. Sasa
Unahisi mwalimu anaweza kucheza kikosi cha Yanga?
yes, anacheza.
Anaanza, anatokea benchi.
Kucheza sasa unajua kuanza ama kuanza kwenye kikosi cha kwanza ama kutokuanza kwenye kikosi cha kwanza inategemeana na mwalimu anataka nini.
Wewe
Lakini kwa quality ya Selemani Mwalimu Ana uwezo wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga vizuri. Unajua, ngoja nikwambie sifa mbili tu za Selemani Mwalimu ambazo ni bora zaidi kwake. Ni mshambuliaji ambaye anaweza kufanya link up play vizuri sana na viungo wake wa chini ama viungo wa pembeni yake vizuri tena kwa ubora wa hali ya juu. Na namna ambavyo Yanga huwa mara nyingi wanashambulia, wanahitaji mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufanya hiyo link up play, kwamba awe na uwezo wa kushuka kwenye midfield apokee mpira, awe na uwezo wa kutanua uwanja pembeni akapokee mpira. Umeona, ni mtu ambaye ana hizo sifa ambazo huwa mara nyingi washambuliaji wa Yanga wanakuwa nazo. So kwa hicho tu kinatoa room kwa yeye kwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Lakini pia Selemani Mwalimu ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na improvement kubwa sana tangu amejiunga na klabu ya Simba. Ukitazama wakati ameanza msimu na Simba hakuanza vizuri sana, yani alianza kwenye pesi kidogo ya chini. Lakini angalia tangu ametoka kufungiwa, amecheza michezo mitano, amefunga mabao 4. Ni improvement kubwa sana kwake ambayo hakuwa nayo mwanzoni. Lakini pia hata sasa hivi akicheza, yani unaona ile maturity level yake imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Yani uwezo wa kujiamini, namna ambavyo anakuwa comfortable akiwa na mpira, hana pressure tena kama mwanzoni. Lakini pia bado ni kijana ambaye anakuwa, yani hapa alipo bado ana muda wa kuendelea kujifunza hata miaka mitatu mbele kabla ya kufanya mambo makubwa zaidi. Ni kama tu kina Clement Mzize namna ambavyo ameanza Yanga. Msimu uliopita ndio kwa msimu wake bora tangu ameanza kucheza Young Africans. Lakini ilimchukua season 3 ndani ya Young Africans. Umeona? Season yake ya ilofuata ya 4 ndo ameanza kufanya vizuri. Msimu wa kwanza chini ya Nabi hakufanya vizuri, msimu wa kwanza chini ya Miguel Gamondi hakufanya vizuri, msimu wa pili chini ya Gamondi pia ndo akaanza kuwaka katikati katikati, na msimu uliopita pia ndo akaja kuwa kwenye kiwango bora kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ameanza kuonesha uwezo mzuri msimu uliopita. Lakini alikuwepo Yanga kwa muda mrefu tangu 2022 alikuwepo yuko Yanga. Na kwa nini msimu uliopita amefanya vizuri sana? Kwa sababu kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo anazidi kujifunza, na ndivyo ambavyo anazidi pia kuimprove, na ndivyo ambavyo pia anazidi kupata ile kujiamini, anazidi kujiamini zaidi. Hata Selemani Mwalimu sema tu kwa bahati mbaya akikosa bao moja mara moja, watu huwa wanaona kama labda ni dhambi, labda amefanya kosa kubwa sana. Lakini huwa zinatokeaga hata Ulaya, kina Harry Kane, kina nani, Robert Lewandowski wanapata mabao nafasi nzuri na wanakosa mabao vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Selemani Mwalimu ana uwezo wa kwenda Yanga na akapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza vizuri bila shida yoyote ile. Na mimi nitakwambia kitu. Ukimuondoa Heritier Makambo, sawa, ambaye kwenye msimu wake wa kwanza na Yanga alihusika kwenye mabao zaidi ya 20, ambapo alifunga mabao 19 clearly ya kufunga kama mnakumbuka vizuri. Hakuna mshambuliaji mwingine ambaye alikuja kuwa na namba nzuri kwenye msimu mmoja kwenye kufunga zaidi mabao kumzidi yeye. Hata Mayele amepita katikati misimu miwili, lakini mabao mengi ambayo alifunga kwa msimu mmoja kwenye ligi ya Tanzania ni mabao 17. The rest amefunga mabao 16 kushuka chini. Bado yule ndo bado Makambo ndo alifunga mabao 19 ndani ya msimu huu kwenye ligi kuu tu peke yake. Sasa hivi Prince Dube amechukua misimu miwili, mpaka sasa hivi ana magoli 8, halafu ana assist 2. Kazi kwenye mabao 10 mpaka sasa kwenye michezo 18 ya Young Africans, sio? Msimu uliopita alihusika kwenye mabao 21 kwa maana kufunga na kuassist. Ukijumlisha ndani ya misimu miwili amehusika kwenye mabao 31 kuanzia mabao ya kufunga na mabao ya na pamoja na pasi za assist zile tunasema, sio? Maana na yeye anaonesha Selemani Mwalimu na uwezo ambao anaonesha Clement Mzize. Kama anahitaji central striker, nitamchukua Selemani Mwalimu over Clement Mzize. Lakini kama anahitaji winga, sawa, kama anahitaji winga au mshambuliaji ambaye anashambulia kutokea pembeni, nitamchukua Clement Mzize over nani? Selemani Mwalimu. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo itategemea anahitaji nini. Kama kwa wachezaji wale anahitaji ambaye ni central striker mmoja, nitamchukua Selemani Mwalimu, ni bora zaidi kuliko Clement Mzize kama central striker. Lakini kama anahitaji mshambuliaji ambaye anashambulia akitokea pembeni kama winga, nitamchukua Clement Mzize over nani? Over Selemani Mwalimu.
Pengine Alex Ngereza, Ally Kamwe kwenye swala la kuzungumzia kwamba wachambuzi ambao wanaichafua Young Africans watawashughulikia. Pengine ni trend pia ukiachia mbali ya Selemani Mwalimu, kuna hii trend ya juzi ya mechi yao dhidi ya Mbeya City. Kuna wengi pia walitoka hadharani wakizungumza kwamba kuna namna kuna masuala ya match fixing yamefanyika.
Sijajua kama kuna mtu ambaye aliconfirm, ila mimi nilizungumza kitu kimoja. Yaani Wakati ile mechi inaendelea nilitazama kwenye kipindi cha kwanza.
Lakini kauli zenu kuna namna kama zinaelekea huko, japo watu hamjatoa moja kwa moja kwamba kimefanyika, lakini kuna namna kauli zinavyotoka.
Hiyo ndio maana uandishi wa habari. Hiyo ndio maana ya uandishi wa habari. Hasa huwezi kufanya confirmation ya taarifa ambayo hauna ushahidi nayo. Umeelewa? Kwa mfano mimi taarifa hiyo issue ya match fixing niliandika hivi. Kwanza sio niliandika, nilirekodi video. Nilisema hivi, kwa namna ambavyo Mbeya City wamecheza leo, hata ukiambiwa wameuza mechi huwezi ukashangaa. Umeelewa? Hata ukiambiwa wameuza mechi huwezi ukashangaa. Sasa hiyo sijasema wameuza. Umeelewa? Lakini ikitokea mtu akakwambia watu wameuza mechi, huwezi ukashangaa kwa sababu ya namna ambavyo walicheza. Na ukitazama kipindi cha kwanza wamecheza vibaya zaidi kuliko kipindi cha pili.
Wanahoji kwa nini Young Africans akitoa sare ama akishinda goli moja mnasema kwamba Yanga imeshuka kiwango. Young Africans akishinda magoli mengi mnatafuta tena point of doubt.
Ni kwa sababu Yanga wanafuatilia kila kitu. Sio wao tu wanaambiwa hivyo. Ni kwa sababu wanafuatilia kila kitu. Yaani mechi yao ikiisha wanaanza kukaa sasa kwenye mitandao kufuatilia fulani kaandika nini, fulani kaandika nini, fulani kaandika nini, fulani kaandika nini. Lakini scenario za namna hiyo watu wamewahi kuziandika pia dhidi ya Simba. Watu wamewahi kuziandika dhidi ya timu kama labda hata Azam FC. Kuna mechi ya Azam FC na Pamba, mnaikumbuka vizuri ile mechi eh? Ilisemekana kwamba Azam pia nao wamenunua ile mechi. Ndio maana kipindi cha pili walikuja kusawazisha mabao mawili yote ndani ya muda mfupi, mnakumbuka eh? Na iliandikwa hivyo. Kwa nini unajua Azam hawajaandika, hawajalalamika au viongozi wa Azam hawajalalamika? Kwa sababu sio watu ambao wanapenda kujaji kila kitu. Sawa eh? Sasa inaonekana kwa Yanga wao inawasumbua kwa sababu wanajaji kila kitu. Sasa ukishakuwa kiongozi wa timu kubwa kama Yanga, Simba au timu yoyote ile kubwa, pressure za namna hiyo utakutana nazo tu. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuacha tu watu wazungumze wanachokizungumza, alimradi hakina uhakika. Sawa? Yule ambaye atasema Yanga wamenunua mechi, huyo mtamkamata mkamhoji, kwa sababu huyo sasa atakuwa ana ushahidi. Sawa? Lakini mtu akisema hii mechi ilivyochezwa, hata ukiambiwa mtu kanunua kauza mechi, huwezi kulalamika. Sasa huyo mtu unamshika wa nini? Au huyo mtu unamlalamikia kwa nini? Wakati yeye amezungumza tu kwamba hata ukiambiwa, yani maana yake wewe huna uhakika, lakini unahisi kama mimi nikija pale ukaniambia bwana, unajua Mbeya City waliuza mechi, siwezi nikabisha kwa sababu ya matukio ambayo yametokea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vingine Yanga hawapaswi kuvifikiria sana, yani watoe ile overthinking, yani kuna vitu wavichukulie tu vya kawaida, ila wakitaka kila kitu wakifikirie sana wakifikirie sana wakifikirie sana, itawapa tu stress za bure, watagombana na watu bure, mwisho wa siku hakuna chochote ambacho watakuja kukipata. Umeelewa vizuri? Though pia waandishi kuna wengine pia wanakosea, umeelewa? Kuna wengine wanatoa taarifa mpaka saa hizo wanasema ah, ana uhakika kweli huyu eh? Ana uhakika kweli na hiki kitu anakizungumza, umeelewa eh? Lakini kwa sababu ni mtu kaongea, inawezekana anavyoongea na uhakika, inawezekana ushahidi anao. Lakini mimi kwa wale waandishi ambao wengi nawafuatilia ama wachambuzi wengi ambao pia nawafuatilia, ambao pia mara nyingi tunazungumza, sijawahi kuona mtu ambaye amewahi confirm kwamba watu labda wameuza mechi au ama wamenunua mechi. Kwa hiyo sometimes hizo zinatokeaga tu kutokana na namna ambavyo watu wanatafuta taarifa na nini, lakini wao waacha tu wafuatilie. Kama kuna mtu atathibitisha kwamba bwana huyu mtu ni kweli ameandika taarifa ambayo haina ukweli na inawachafua kweli, basi wamshughulikie. Lakini yule hizi vitu vingine tutaandika tu sisi, kwa sababu pia tumesoma, tunajua zile ethics za uandishi na tunajua namna ya kuzungumza, tutazungumza, ila hatuwezi kuacha kuandika tetesi za Yanga kumtaka mchezaji, hatuwezi kuacha kuandika mapungufu ya Yanga, hatuwezi kuacha kuzungumza mapungufu ya Yanga kwa sababu tu hawapendi kukosolewa. Sometimes pia kuwa fair, yani unajua, yani kuwa kiongozi kaka sio kitu chepesi. Umeelewa eh? Mimi nitakwambia, mimi wakati niko chuo nilikuwa waziri wa elimu. Sawa eh? Wakati niko chuo nilikuwa waziri wa elimu. Lakini huwezi kufanya kila kitu watu wakapenda. Hata mara hii, hata mara moja. Umeelewa eh? Hata siku moja haitakayotokea. Hicho ndio kitu ambacho pia Yanga wanatakiwa kujua. Mimi niliwahi ku experience uongozi hapo. Sawa? Hapo ndo pana kwanza na experience uongozi. Mimi ukweli, mimi kwa kutangaza nimeapishwa tu pale kwa waziri wa elimu. Ilinichukua kama miezi 6 tu, nikaandika barua kwamba bana naomba nifanyaje?
Nijiuzulu kwa sababu watu unakuta sometimes mikopo haijatoka, watu wanaanza kukuuliza wewe kwa nini huendi kuhoji, kwa nini, pressure inakuwa kubwa, umeelewa? Kwa hiyo sometimes unafikiri unaona mimi bwana bora niache tu niepukane na hizi kero za hapa, umeelewa? Of course nikaja baadaye nikaambiwa wewe ni kiongozi, yani huwezi kuwa kiongozi afu kila mtu akapenda unachokifanya, lakini pia pressure za namna hiyo zipo tu nyingi, lazima ujue namna ya kuzihandle, umeelewa? Ile na mimi kanifundisha, nikakaa nikatulia, na mimi nikaanza kurudi na wale watu mpaka nikamaliza uongozi wangu pale chuo, umeelewa? So Yanga nimewahi kusikia malalamiko yao mengi mengi wakilalamika kuhusu kusemwa vibaya hata kwenye mitandao. Ukikosoa kidogo Yanga utakuta kiongozi wao mmoja amekuja amecomment pale. Sasa ile haitakiwi. Yaani ukiwa kiongozi kubaliana na pressure ya namna yoyote ambayo utakutana nayo kwenye nafasi yako.
Na ile kauli ya Ahmed Ally nayo itahesabika kama amewachafua.
Sasa kwanza Ahmed amekosea.
Swala la maokoto pale.
Yaani kwanza Ahmed Ally amekosea kwenye andiko lake lile la kuzungumzia fedha ambayo Yanga wamepewa na katibu mkuu wa wizara ama na ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, zile milioni 60 walipewa Yanga. Amekosea kwa sababu ile fedha ilivyotolewa kwanza haikutolewa na Simba. Ile fedha imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikaenda kuwakilishwa na katibu wa Wizara ya Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali. Ahmed hana mamlaka ya kuizungumzia ile fedha.
Kakosea.
Hana mamlaka ya kuzungumzia hiyo fedha, kakosea. Kile ni kitu ambacho hakimhusu.
Pesa zirudi kwenye, akasema pesa zirudi serikalini au watu waambie imekuwa
Yeye anaamrisha, yeye anaamrisha kama nani?
Si mtu wa michezo na
Hapana, hiyo sio jukumu lake. Yaani ile fedha hapana, yule ni afu ukumbuke yule ni kiongozi wa Simba.
mtani wake.
Yaani ukumbuke yule ni kiongozi wa Simba. Kuna mipaka lazima awe nayo. Yaani kuizungumzia si Yanga, unaweza kuizungumzia kwenye utani na nini na vitu vingine vyote. Ila kwenye vitu serious ambavyo vinaita kama kile cha kinachohusu fedha ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama pongezi ya Yanga, sio kitu ambacho yeye anapaswa kukizungumzia kwa sababu hakimhusu, lakini pia hakihusiani na utani wao wa jadi.
Pengine wizara imejisahau, kwa hiyo wanajaribu kukumbusha.
Hata kama wizara imejisahau, sio kazi yake. Yaani ile haihusiani na utani wa Simba na Yanga. Haihusiani na utani wa Simba na Yanga. Ile inaihusu Yanga na wizara na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kuna sehemu labda Mheshimiwa Rais alimess up, alisahau kwamba kuna fedha alitoa mwanzoni, yeye atakumbushwa na wasaidizi wake. Halafu Yanga watafuatwa, wataambiwa bana, kumbe tuliwapa hela kipindi fulani, rudisheni nini? Hii fedha nyingine irudisheni. Lakini inawezekana pia akawapa kama pongezi pia vile vile, sio dhambi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile fedha ni fedha ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Ahmed Ally hapaswi kuizungumzia kwa namna yoyote, iwe Yanga wamezidishiwa, iwe wamepunguziwa, ile ni fedha ambayo haimhusu. Lakini pia swala kama lile haliingii kwenye utani wao wa jadi, haliingii kwenye utani wao wa Simba na Yanga. Lile ni jambo serious, linahusisha fedha na lina hiyo fedha pia haijatolewa na mtu yoyote wa Simba, ni fedha ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapenzi yake. Sasa whether amewazidishia Yanga ama amewapunguzia Yanga, hilo halimhusu yeye, hakupaswa hata kulizungumzia kwa namna yoyote. Sasa hilo sasa Ahmed alipaswa kutusikiliza sisi wachambuzi tukilichambua hilo jambo.
sio yeye.
So, sio yeye, kwa sababu yeye ni kiongozi wa Simba. Tuseme mfano ile pesa ingezidishwa kwa Simba, angeandika?
Asingeandika.
Asingeandika. Unajua kwa nini asingeandika? Kwa sababu inaihusu timu yake. Ila kwa sababu inahusu timu nyingine inamkereketa, anataka aandike tu, ndo maana ameandika. Sasa ile sio, ndo maana tunasema sisi waandishi tunafuata zile ethics za uandishi wa habari tunavyoandika na kuzungumza. Sawa? Yeye pia kama kiongozi wa Simba anapaswa kufuata zile ethics za uongozi, kwamba utani lazima uwe na mipaka. Sio kila kitu ukiwekee utani. Ni kweli Simba na Yanga ni watani wa jadi, lakini sio kila kitu wanapaswa kutaniana. Kuna vitu hawapaswi kutaniana. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwangu kwenye lile andiko la Ahmed Ally, kwangu wamekosea kwa sababu lile ni jambo ambalo halimhusu yeye, halihusu Simba na wala halihusishi utani wao wa jadi.
Shukrani sana.
Tukiwa tunaelekea katika dabi ya Kariakoo.